How long did you work with Riaga? How did you meet Riaga and the team?
Riaga is a good friend of mine.
Mm-hmm.
Tumetoka naye mbali. Ndio nikuje niishi na Riaga.
Okay. Mm-hmm.
Kwa niishi na some friend and stuff. Haikuwa sawa sana nikiwa na huyu mjamaa.
Mm-hmm.
So Riaga took me in. Nikaishi na in his house.
In his house or so you were living with the Riaga and Doreen.
Yeah, in his house. I was living with Riaga.
The wife is Doreen.
The wife is Doreen Mwende.
Yeah. Uh-huh. But don't you think you lacked patience ukagrow jealous?
So yeah, that was jealousy. I think ilikuwa ni jealousy.
Ndio kwanza hapo. Now I want to know after umetoa, what was the reaction ya Riaga and the wife Doreen?
Okay. It was just normal. Doreen hakuwa anajua anything tunaongea na Riaga juu mi na Riaga tuko tu kama mabro, like we are just living like brothers.
Okay, so ilikuwa main code and that was it. No ladies.
Yeah, that was it.
Okay.
Issue yetu hatukuwa tunaambia hata Doreen ati sijui Riaga manze nimepata
So Riaga ali react aje after umeitoa? Alikwambianga aje?
alireact ni kama amefeel amenimess.
Mm-hmm.
By the look kwa macho yake nikimwangalia, ni kama Riaga alikuwa anafeel ni kama amenimess.
Mm-hmm. Okay. So hapa what I'm understanding is you are impatient and your jealousy ilifanya mtu mwingine aka feel guilty of some. Hiyo ni kali. Hey. Ui, good morning, good afternoon, good evening. My good name is Emma Njeru. Mko aje our fans? I hope mnaendelea fiti, si tuko best. Yes, and I'm here. Mlisema tulete mgeni, sisi ni akina nani tuseme hapana? Tushaleta. He's right here, but before tuende mbali, hebu kumbuka kusubscribe tafadhali. Tuko road to 5K. Then tufike 5K, tuende road to 10K. Sijui kama tunaelewana. Sijui kama tunasikizana. Sijui if you feel me. I don't know. Unajua nataka nihamie kule kwa Wanaija.
Wapi?
Eh? Wale wa bro, you feel me? You know me now. So guys, welcome, welcome so much. Welcome so much. Hebu tuende this journey together. You're very much welcomed.
Karibu.
Karibu sana.
Oh, mi nafaa kusema karibu.
Ni sawa hata ukinikaribisha, haina shida.
Asante.
Unanikaribisha kwa udaku wa upande wa kwako. It is well. So guys, ako hapa. Hebu jiintroduce.
Hello guys, ni Bosco the Great kwenye wananijua, kwenye wanijui msubscribe hapa kwa hii channel mtanijua more.
Mm-hmm.
The more tunaendelea the more atanijua.
Yeah, the more tunaendelea the more mtamjua. By the way, you will know him.
Yeah.
Kumjua nayo mtamjua leo. So karibu sana. I called you and ukakubali kukuja.
Asante sana.
So thank you for creating time as well. And okay. Mimi sikuwa nakujua. In fact, we have never met each other before.
Yeah.
I don't know you at all. I only know there is someone called Bosco. So, Bosco, what's your real name? This Bosco.
Brian Bosco Okumu.
Bosco, it's your name. You know, kwa lugha yetu Bosco it's gugu.
Bosco's my name. Najua mara mingi mnasema ati Bosco ni jina ya dogi. Hapana, Bosco si jina ya dogi.
Sinafikirianga unajitanga umbwa ile ku great.
Ay, hapana, Bosco the Great.
The great dog, dog the great.
Ah.
Si hiyo. Iza lakini, but kikwetu jo, iza iza.
Manze jo, najua watu wengi hufikiria Bosco ni jina ya dogi.
Akukosangi hivyo. But it's your real name.
But yeah, that's my real name.
Okay. Oh, that's nice.
Except kwa M-Pesa ndo utapata Brian Okumu.
Okay. Guys, kuna kwa M-Pesa na kuna huko kwingine. It is well, oh, it is well.
Manze, yeah.
So you're very much welcomed.
Thank you.
So tutaanza wapi, my friend? Where are we going to start? Let me turn slightly.
Anywhere.
Juu. We start from anywhere.
From anywhere, I'm here.
Okay, I understand you're a content creator.
Yeah.
Ah, okay, ulianza lini? Imekuwa a journey of like how many years, months?
Ilianza imekuwa journey funny.
Uh-huh.
Nilianza kitambo sana, nimekuwa nikitamani kufanya vitu za YouTube and stuff.
Uh-huh.
Lakini sasa ilifika mahali life ilianza kutugonga, so ikabidi tumeanza kuwekewa life kwa YouTube sasa.
Mm-hmm.
Like anything tunafanya tunaweka, unajua watu wengi husema ati don't show your life to people.
Yeah, true, true.
But sometimes when you show your life to people you will find help.
Sure, very true. Mm.
Kuna mwenye anaweza kuwa anaumia but haonyeshi mtu.
Kweli kabisa.
Lakini kuna mwenye anaumia, anaonyesha. Na from that unapata hata kuna doctor, maybe someone is sick somewhere, you'll find a doctor from watching your videos.
Okay. You get help. In short, you get help.
You get help, yeah.
Ndo kunaambiwangwa a problem half shared is, ama it's a problem shared, it's half solved.
It's half solved. Hiyo kitu iko tu, yeah.
Okay, kizungu si mdomo changu. So, umesema it's been a few years, that is good. Mi sijaanza kitambo. Nimekuja hapa juzi, mimi ni mgeni, ameniukama.
Utazoea tu.
Ameniukama, nishazoea. So, what kind of content are you doing currently or even before?
You can go to my channel, Bosco the Great. Iko na comedies, nilianza na comedies because I like making people happy and stuff.
Okay.
Kufanya mtu acheke mi napenda sana. So from comedy ndio nikakuja nika meet some of my friends. From there, I don't know how Satan came across us. And so tukaanza kushow what was going on to the screens. Siwezi sema nafanya nini exactly. Juu for now I'm doing this for my life.
Okay, so let me cut it short. Acha niache kushinda naenda Kisumu, napitia Kakamega, sijui naenda wapi.
Uliza swali unataka kuuliza, mimi nitajibu.
Nataka kuuliza sababu niliambiwa nikuulize. For how long did you work with Riaga? How did you meet Riaga and the team?
Riaga is a good friend of mine. Tumetoka naye mbali.
Okay.
Akifanya kazi huko kwa matishu and stuff, huko Babadogo, huko mbali, huko chini huko. Alikuwa na stay Kasabuni. Na tulipatana nikishoot video zangu za comedy. At that time pia alikuwa anafanya content za acting and stuff.
Okay.
Alikuwa anatamani sana kuwa actor na hizo vitu. So hiyo day tulimeet akiwa na wife yake Doreen. Na saa juu mimi nilikuwa na ile ujuzi ya kushika kamera sana. Kwa na shoot ya videos, wana pia kwa video zangu na pia kwa zao.
Okay.
So we became so much close.
Okay.
Yeah, until there some days we met some kind of people, some weird people. Siwezi elewa kuliendangaje. And that's when life ilianza kuchange, ikaanza kuwa mbaya, ndio tukasema hapana. Vitu zinafanyika wacha tuziongelee ndio watu wengine pia wajue.
Najua.
So I've known Riaga for long. Yeah, although some shit happens, but I wish he was still my friend. Juu some things na
Okay, ukisema some shit, what kind of shit are you talking about? We wanna know the shits. We see if we can fold the sheets together.
oh yeah, oh. So nikisema some shit ni hizo time tumekuwa tukistruggle na yeye. Those,
What kind of struggles?
yeah, we've gone through a lot.
Okay, be specific.
Oh, you need me to be specific?
Yeah, be specific. Tuko hapa, we talk, and unaona wenye wanakuwatch pale ndo walikuitisha. So now if you don't speak it out, I don't know, yeah, they won't know what exactly is going on.
Yeah, they won't know.
And by the way nikwambie, most of them, some of them bado kuna wenye wako na lawama na wewe.
I understand.
Una get? Juu kuna wenye even kwa the videos that currently tumekuwa tukipost kwa Dangulo Network, there is a few comments, ita Bosco atuambie, ita Bosco atuambie kwa nini Ali, kwa nini Ali, kwa nini, you get it? So if you don't speak it out, we mwenyewe hawata understand, utapata bado lawama wataendelea kuweka, of which it is not good.
Drama ita.
It is not good. Inaweza kuwa fiti if uweke kila kitu kwa mwangaza, we try to look for a solution to everything, you get back to where you were.
Okay. Yeah,
Una get? Wewe na wao mrudi place yenye mlikuwa, if it's possible, that is if you're willing. After all, if you're not willing, it is okay. Una get? It is okay.
I get.
If you don't want to talk, it is okay. If you want to talk, well and good. Mi nimefanya kitu niliambiwa, nileta huyo, muulize swali. So if I ask him and he don't want to talk, who am I to force words out of his mouth?
I will answer.
Okay. So what is the shit that happened?
I will. The short is that I admit I messed up with my friends. There was this time yenye, so unajua Riaga ndo alikuja akakuwa na channel ya kwanza yenye ilikuja ikakuwa monetized.
Mhm. Okay.
Ile YouTube inatupe mado, we used to call them peanuts, like hii pesa kidogo kidogo tu za YouTube za kung'ang'ana tujue yenyewe YouTube works.
Mhm.
So ilifika mahali yangu pia ikafika mahali pa kumonetize, but sikuwa najua venye mtu anaweza monetize hizi vitu, lakini nilikuwa na Riaga around.
Okay. Mhm.
That time nilikuwa, acha tuanze mwanzo nyuma, ndio nikuje niishi na Riaga, kwa niishi na some friend and stuff.
Mhm.
Haikuwa sawa sana nikiwa na huyu mjamaa.
Mhm.
So Riaga took me in, nikaishi na in his house.
In his house or so you were living with the guy in Doreen.
Yeah, in his house. I was living with Riaga.
The wife is Doreen.
The wife is Doreen Mwende.
Yeah. Uh-huh. Uh-huh. Mwende.
So Doreen Mwende ni Mkamba.
Ni Mkamba. Oh, okay.
Ni Mkamba, Riaga ni Mjaka, like things happen.
Najua Mwende kuna Mwende Mmeru na kuna Mwende Mkamba, ndio maana nimeuliza.
Ah, ni Mkamba mjanja, ni sijua tu kama ni mademu wajanja wale wanza kusema kuinvest venye watu husema.
Na get, na get. Okay.
So nilikuja nikastay na Riaga for let's say 1.5 month.
Mhm. Okay.
Hiyo ni 2023
Mhm.
ikianza anza, 2022 ikiishaisha ndio tunaingia 2023 kitu November and December hapo.
Okay. Mhm.
So kuna day tulikuwa tuna shoot. So kuna hii day tulikuwa tuna shoot video.
Mhm.
Ile kushoot hivi kidogo, sijui mama alitokea wapi.
Mhm.
From nowhere. You know people always think that, okay, although mi nilisema I'm firstly apologizing for lying.
Mhm.
Juu ndakuja huko mbele ndasema kwa nini nilidanganya, but
Okay. Okay, ngoja kwanza tusikie then ndo tuende hapo kwa kuapologize. So mama akatokea and then what happened after the mama?
So this mama aliendanga aka-approach Riaga and stuff, wakaongea, tukakuja kujua kumbe huyu mama alikuwa na interest in me.
Mhm.
Hapo ndo tukawa tunajua kumbe tunajiingiza kwa shida, unaona.
Mhm.
Tukakuja tukameet na huyu mother, tukakuja akaanza tu kuappear like, you know that one that someone is appearing on your dreams, in your dreams. Kuja tukapata kumbe hata anaitwa Queen Mother.
Mhm.
That's when we knew that evil is real. Na hapo ndo tulianza kushoot hizo video zetu.
Mhm.
Juu anytime tulikuwa kwa Riaga tulikuwa tunasikia masauti.
Mhm.
Ilibidi hadi fans ndio walifanya hadi Riaga akahama kutoka kwa nyumba.
Okay.
But so me I was a coward man.
Mhm.
That time nilikuwa coward, mi nilikuwa muoga.
Mhm.
Muoga kabisa. We mtu amekuja anataka kukuoa na umjui, what will you do?
Okay.
Utajaribu kutoroka, si ndio?
Yeah, sure. Mhm.
So mi nimekuanga tu nikijaribu tu kutoroka Riaga and stuff, like nilikuwa najua tukiachana labda atakuwa safe, mi nikuwe juu tukiwa pamoja tunapata vitu zinakuwa deadly.
Mhm. Safe. Mhm.
Tukakuja tukameet some friends wanaitwa kina Kolo.
Mhm.
Kolo that time alikuwa anaworkia jamaa fulani, sijui, I can't explain how, because right now Kolo is a lion.
Mhm.
Kolo anaweza kuombea
Mhm.
mpaka upone.
Okay.
Sasa anaweza kuprayia mpaka upone.
Mhm.
Lakini that time alikuwa anawork na those evil people. Watu wa kuuana, kuteka watu nyara, kuharibu akili and stuff.
Okay. Mhm. Mhm. So like currently ako reformed.
Kolo is reformed in the name of Jesus, ako sawa.
Okay. Okay.
God is there.
So what really happened? Unajua you're beating around the bush.
Yeah, I was coming there. So tusema nitulie tu kwanza. So ndio lazima nianzie mwanzo ndio nikuje.
Okay. Mhm.
So ndio narudi pale kwa YouTube mahali penye sasa hizi maneno zinaanza kufanyika.
Okay.
It's so weird for me to say it, but nilikuwa nafikiria ati Riaga alikuwa ameniibia channel
Channel yako the Bosco the Great.
ya YouTube. Nilidhani ati yeah, mi nilikuwa najua ati yeye ndiye ameharibu vitu zangu zote za channel.
Mm.
So nilianza ku feel hatred towards him.
Okay.
Like nilikuwa na yeye but na feel tu huyu jamaa hataki niendelee. Na naishi naye hadi hapa kwa hii nyumba yake, lakini mbona niharibie channel?
Mhm. Did you consult him?
Ah, I asked him, juu hata nilichukua laptop yake.
Mhm.
Nikaonyesha, nikamwonyesha, nikamwambia si ni channel yangu na jina yako ndio iko hapa, hii jina ya channel ya Doreen Mwende ndio iko hapa kwa channel yako. So nilikuwa anga, but akasema, "Ah, si uitoe basi." So nikasema, "Ah, huyu jamaa anipima ama ni nini?"
Okay, vile ulienda kumnini, ulimuapproach aje?
Tulikuwa tu naye kwa nyumba, ilikuwa usiku by the way, kitu saa 5 juu nilikuwa sikuwa nalala. Nilikuwa every time naangalia YouTube, naangalia ka channel yangu imerudi sawa. Naangalia nafinya finya channel yangu haijarudi sawa. So niko tu hatred inapanda. Alafu tena najua the more naambia watu wenye wako nje, hiyo ndio the more watu wengine wanaanza kuambia, "Ah, huyu jamaa ni mbaya."
But don't you think you lacked patient ukagrow jealous?
Yeah, that was jealousy. I think ilikuwa ni jealousy. I admit.
Because I think hata kama angekwambia usiitoe hapo, ulikuwa unafaa tu, unajua binadamu ni binadamu, unaweza kuja kuniuliza upate niko na pressure zangu, una get?
Kweli.
Upate sahi hadi si function, akili yangu haiko straight, una get? So ngoja, let me just first understand. After amekwambia utoe, ulitoa ama?
Nilitoa. So ile kuitoa, ni ile sikuwa najua anything about YouTube.
Patience.
But coming to find out, hata kabla sija find out, unajua hizo signs za huko ndio nilikuja niji realize why I lied to people.
Hebu ngoja kwanza, usiende kwanza hapo. Now I want to know, after umetoa, what was the reaction ya Riaga and the wife Doreen?
Okay. It was just normal. Doreen hakuwa anajua anything tunaongea na Riaga juu mi na Riaga tuko tu kama mabro, like we are just living like brothers.
Okay, so ilikuwa main code and that was it. No ladies.
Yeah, that was it.
Okay.
Issue yetu hatukuwa tunaambia hata Doreen ati sijui Riaga manze nimepata
So Riaga ali react aje after umeitoa? Alikwambianga aje?
alireact ni kama amefeel amenimess. By the look kwa macho yake nikimwangalia, ni kama Riaga alikuwa na feel ni kama amenimess.
Okay. So hapa what I'm understanding is you are impatient and your jealousy ilifanya mtu mwingine aka feel guilty of something that hajafanya or he's not doing.
No, alifanya, siwezi kataa.
Alikuwa anakuharibia channel. Ndo nasema alifeel guilty after amekwambia uitoe.
Si hivyo. Acha nikae vizuri ndo nikwambie. Riaga, YouTube ndio monetize, kuna ile AdSense. So hapo kwa AdSense, you might create account ama link your account to an existing account. Umeelewa? So existing account ilikuwa ya Riaga kwa hiyo laptop. The new account was mine yenye ilikuwa nataka AdSense. So it was either ni create account mpya ama ni link na ile ndio monetize haraka.
Link na yake. Okay.
So sati Riaga alifanya kitu better ikulink hiyo nini. Alilink but hakulink vizuri. So mimi niko na feel kama anajaribu kunibetray.
Anajaribu kukubetray.
So si ati yeye pia alikuwa sawa na hiyo linking. Hakuilink vizuri juu nilifanya later later nilikuja nikafanya uchunguzi nikaona, ah, by the way huyu jamaa alikuwa anajaribu
Okay. Vile inaweza monetize.
venye anaweza nisaidia, he was trying to help me.
So he was trying to help. Okay.
So hii ni after nisha betray and stuff. Hizo nilikuja kujua later.
O hiyo kujua.
Nilikuja kujua baadaye kaa nisha tokana nao, tushakosana nao.
Usha mess. Okay, aha.
Ndo nikajita meeting like, what am I doing?
Okay. So after umetoa your channel, bado mliendelea kufanya kazi pamoja?
Hapo sasa ndo tulianza juu kuna venye nilianza kuwa na ile feeling ya siwezi kaa na huyu mtu. Huyu mtu anajaribu kuniharibia. But hapo bado sikuwa nimelearn what was really going on. So nilikuwa like, ah, Riaga anajaribu kuniharibia. So unajua pia mtu akiwa na ile nini inaitwaje?
Don't you think hata ni mtoto?
Unajua si hata issue na mtoto. Unajua kuna hata mtoto milionea kuliko mtu mzima.
Hiyo ilikuwa ujinga, bro.
Ilikuwa ujinga sana and I really regret that.
Ilikuwa tu ujinga.
Juu tena kuna wale marafiki tu wabaya. Wale tu wenye walikuwa tu wanatujua tuna work nao closer. I won't mention names. Kuna tu wenye tulikuwa tu tunaishi nao close, nilikuwa naambia, "Hey, manze jo nimepata account yangu hivi imeharibika. Jo sasa ni 21 days haifanyi.
Hadi ikalockiwa. Unaelewa? Ikalockiwa. So kuna wale tu mafriends walikuwa around. By that time sikuwa nimemeet
Walikuwa na chuna chuna ama walikuwa wana ku advise aje?
wale tu wanani advice tu, like wanani advice tu vibaya. Like kwani lazima uwork na Riaga, lazima uwork na huyu mtu, sio uwork na. Unajua pia sasa nilikuwa na pressure ya life ikuwe sawa. I think you understand. Nilikuwa na ile pressure ati life
Okay, okay, in short you are money possessed.
ikuwe better. Juu
You wanted to earn.
not
You wanted to earn to make the life better.
yeah, we are
Na ulikuwa unaona the only way I'm going to make my life much more better, it's through this YouTube channel monetizing.
Exactly.
Okay, I get.
Watu wakiwatch video zako at least hata per month unapata hata 4000 uko sawa, hata 7000 uko sawa. So nilikuwa ile Riaga, juu Riaga alianza kuwa mbele yangu kwa YouTube.
I get.
And if you want to grow lazima ukae na watu wenye
Wenye already wako mbele yako.
wako mbele yako na washafanya hiyo kitu.
Yeah.
So mi nilikuwa naye like hey, hapa tuna grow. Juu pia si uongo, before akuje kwa hiyo nyumba alikuwa na stay single room fulani, na bado tu tuko nakuja hapo lunch time tunakula ugali mboga, wife yake anatoka job anakuja anakula tu ugali mboga na sisi. Like nikikumbuka vitu mingi sana mahali tumetoka na Riaga, mi na regret vitu nimedo.
Vitu ulido. Ni sawa, it is okay, it is well. So, ushatoa channel yako, umemwachia vitu zake, then you left ama? After kuambiwa oh, oh, oh na watu.
Bado siku left, bado siku left.
Bado mkaendelea kufanya kazi?
Bado tukaenda kufanya kazi na yeye.
Okay, bado ukaendelea kukaa kwake?
Juu nilifungua channel ingine.
Na bado ukaendelea kukaa kwake?
Bado nilikuwa tu na yeye. By then nilikuwa tu na Riaga bado that time. Bado nilikuwa na mtrust. Juu ako mbele yangu, unaona? I need to learn from him. Hata kama ni mbigi wake, I need to learn from him.
Nah, I get it. I know, I understand.
Mi naweza humble hata mtu mdogo ananiambia, "Hey Bosco, hapana, hiyo nguo hainifurahishi." Enyewe naambia mtoto wewe kwenda unaniambia nini, but deep in my mind ndajiangalia niseme by the way mtoto ako right.
Ume get. Okay.
I don't look good.
Okay, so umeishi na yeye, umekaa na yeye, then ulitoka aje?
So hapo mahali tulikuja kukosania. Venye nilitoka kwa Riaga. First of all, mind you that Riaga ndo aliniconnect na the first person mwenye alinisaidia.
The same same Riaga.
The same same Riaga. Ndo aliconnect na the first person mwenye alinisaidia. Unaona? And this guy bought me a mattress
To start life.
to start life.
So it's still
He's still Riaga. Ewo, ewo.
Ewo.
Nakwambia ewo, ewo, ewo utasema mingi sana leo but ewo.
Woo!
Life is bad when you have ukiwa na bad connection with some bad people, unajua kuna watu wenye wako hapo nje hawataki kuona.
God of Nazareth.
Example, waone mimi ni best yako na unanipeleka vizuri, wanaanza kunia watukosanishe and stuff.
Wanatafuta juu chini waangalie vile. I get it. Okay, so now tuko hapa. Ndo huyo wewe unatoka. You got linked up with someone mwenye anaweza kusaidia, mwenye unasema alikusaidia.
Yeah.
Ukabaiwa mattress.
Can buy a mattress.
Aha.
So from there nikaendelea na YouTube na YouTube na YouTube. Bado sikuwa monetize hapo. Bado so hapo bado ni fans wana help.
Support.
Juu nilikuwa kwa shida, nilikuwa kwa the biggest problem hata kuliko yenye sasa niko nayo. Nilikuwa kwa the worst problem of the demons, the bad thing. Prayer ni kila mahali. Hakuna mahali nilikuwa naenda tunaenda na Riaga kama tuombi. Lazima tuombe hadi kuna siku makende yangu imekuwa refu. Kuna siku makende imefika tu hapa mtu. There's a day that my make was here.
Ai.
I think you can imagine. Alafu unajua the funny part, unajua kucheka ni utacheka. The funny part ni ati tumeweka kwa content kama makende yangu ni refu. Dem kwa content bado tunaambia, aki Bosco sikuwe chali yangu. Unashindwa nini bana na watu wengine. Mtu kwa shida makende ni kubwa. Hii makende haiwezi function, haiwezi ingia haiwezi ingia mahali.
Sababu na makende ndo inakubamba.
Dem naye inambamba. So nilikuwa zile za I was like, man, nini hizi nafanya?
Hey.
Alafu sasa unajua wale marafiki nao wako tu nyuma yangu.
Sitaki tu kumention mtu watu wengine jina, but
No, hatu mention anyone, hatuharibii anyone jina hapa.
hatuharibia anyone jina.
We are here to rectify, not to damage anyone's name.
Yeah. So unapata au wenye walikuwa nyuma yangu, backbenchers, wananiambia, "Ah, bana, huyu jamaa anakukulia pesa, huyu jamaa anakukulia do." Na Riaga alikuwa na take care of me that time that nilikuwa na feel vibaya.
Yote mlikuwa msick. Bado ni yeye alikuwa ana take care of you.
So bado yeye ndiye alikuwa na take care of me. Unaona? Anakama na, "Hey bro, ni aje? Hey, rada uko aje? Hey, kichwa kubwa, hey, nini nini." Sikia, ilikuwa good moment that I miss until today. But so ilikuja ika happen that these things zilikuja zikakuwa mingi mpaka ikafika mahali nimeanza kukonda, nikakatwa na wembe from nowhere. Mi nasikia tu nilikatwa.
Mkatwa wapi?
Ushaisikia tu nini, ushaisikia tu umelala, niko na kialama hapa. Ushaisikia tu umelala kitu imekukata.
Ehe.
Ni venye siwezi onyesha, ningeonyesha lakini watoto na muscles. Wacha ningie kwanza kando, ningeonyesha.
Mungu nifunze kunyamaza.
Niko na kialama hapa, so hapo ndo nilianza kufeel I need to escape. Na nikae mbali nao juu kuna fans walikuwa wananiambia, by the way, some fans pia si wapoa.
So walikuwa
Kuna fan wengine pia hapo kwa YouTube, oh, ile ndio kamera. Kuna fans wengine kwa YouTube si wapoa. Walikuwa wanani advice mpaka wananitumia do. Wanaambia, "Bosco, tokana nao kina Riaga kabisa, tokana nao kabisa." Na that time unapata mimi nilikuwa nishachoka.
So you took the advice from the fake friends
I did not know they were fake. Juu anachat na mimi.
and from the fans, some of the fans. But let me tell you something. Unaona wenye walikuwa wanakwambia hivyo? It's because ilikuwa for your good. Una get? Ilikuwa for your good. And wakifanya hivyo hawakuwa wanamaanisha Riaga ati ni mbaya, wewe ndo mzuri. Unaelewa? Walikuwa jaribu kuangalia, okay, hii imefanyika hivi. What can we do to avoid this other thing to happen? Ndio naona anakwambia atokana kwanza na huyo jamaa.
Yeah, so no jamaa.
Unaelewa? So ilikuwa bado walikuwa wana kuwish well according to vile mimi naweza fikiria. Okay. So ukatokana na Riaga ama?
So si hapo ndo tulianza, kuna ile tu ilikuwa ina appear like, honestly speaking, fika mahali nikaanza kukua indoors for long, sitoki nje. Kina watch video za kina Riaga nasema tu, "Mungu saidia vijana. Mungu saidia." Lakini deep inside me pia nilikuwa na feel depressed and stuff juu nilikuwa alone.
Uko na feel uko left out.
Niko left out. So nilikuwa na feel kama Riaga ameni left out juu ilifika mahali juu yenyewe niliachana Riaga. Riaga akashikana na kina Kolo. So alikuwa na work nao more, nikafeel niko left out.
But can I advise you something?
Okay.
Unaona the moment unaanza kuwa na kinyongo na mtu fulani, even during work time, you can never give your all.
Yeah.
Utakuwa unafanya just for the sake of, okay, let me do this because I need you to help me here. Unani get? So hapo ndo wewe ulikuwa.
Hapo ndo nilikuwa.
Okay, I can ask a question. Naweza uliza swali.
Okay.
Bosco, kuna wakati ile enzi yenye ulisema, nilisikia ya kwamba ukisema Riaga amekufunza wizi, amekufunza kuiba. So I don't know, sijasikia ukiongelea kitu kama kuiba nini, but hiyo kitu najua maybe iliuma ndugu Riaga ama iliuma mafans wa Riaga, ikisema ya kwamba haukuwa mwizi ama ulikuwa mwizi kidogo, kisha mkubwa wako Riaga akakufunza wizi zaidi.
Kuiba sana.
So hapo hivyo najua uliharibia ndugu Riaga.
Kuiba zaidi.
Okay, hatujui kama ni wewe ndio utatueleza kama ni ukweli ama ilikuwa mambo yako pia, because sijasikia ukiongelea hiyo, na hiyo ndio iliuma watu sana sana sana, watu wakijua ya kwamba walikuwa wanasaidia Riaga, pande ingine ikasemekana wewe ni mlikuwa ati mlikuwa wezi, mlikuwa robbery.
Okay. Okay, hiyo point naweza explain. I can explain why I did that video. Ukiangalia hiyo video vizuri, nilikuwa nakaa mtu ameboeka sana hata nikiongea na kulikuwa na mtu kando ukiwatch hiyo video vizuri.
If you watch that video closer, kulikuwa na mtu kando ana direct. So I don't know how things happen. By this sijui venye those things happen. Sijui venye.
But did you say it?
Yeah, I said it.
You said it. So were you thief?
I watched the video.
Were you guys thieves? No, now.
I'm coming to that point where I said that because Sati Riaga was a thief. Ama me was a thief. I said that I became a thief because of my friend Riaga, my mentor, ndio?
Your mentor. Oh, okay.
For me to say that inamaanisha juu nini ilifika mahali sasa hata naweza danganya tu mtu ati juu nilikuja nika create channel ingine kando ni hata mtu hawezi nijua. So nilikuwa na con tu watu like for 2 weeks straight.
You were conning people.
Nilikuwa tu nadanganya tu mtu hivi na hivi, wale nilikuwa namba zao, si ati kwa YouTube. When nilikuwa namba zao nilikuwa na wa text naambia, "Hey, we hizi vitu ni fake." Alafu najua nilikuwa najua ati hao wakishasikia ni fake watanisaidia. Nilikuwa nadhani ati nikisema ni
So you ulikuwa unajaribu kugain sympathy in expense of someone's else well-being.
ndio hiyo I was trying to yeah, exactly, yeah, and that one I really regret that, by the way. So nilikuwa naleta hiyo sympathy juu yenyewe nilikuwa alone, so nilikuwa natafuta friends by
Ni nini ingine yenye ulisemanga apart from kusema nyinyi ni wezi? Because I've gone through your videos and naona watu wengi wakisema, "Bosco, you are a very good actor.
hiyo.
Bosco, ulisema it is acting. Ulisema it is not real. You said it was a lie." So what else did you say?
You know the person that was sitaki kublame mtu. Juu yenyewe mentally I'm smart na mi mtu hawezi ni control, but.